Kwa ajili ya nchi yetu. Nchi yetu kuna ufisadi nyingi. Wacha tukabidhi nchi yetu mkononi mwa Yesu Kristo na Baba wetu Mungu ambaye ametuumba. Baba aliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mkombozi. Agano inasema ya kwamba chochote tutakapoomba katika jina la Yesu Kristo utatufanyia ili jina lako itukuzwe. Jioni kama huu tuko hapa katika hiki kiwanja kwa ajili ya watu wako ambayo wengi wako na njaa, ambayo wengi hawana mahali pa kulalia, wengi ambao hawana makao wa kuishi, wengi hawana hata pesa ya kupeleka watoto shule, wengi wamechukuliwa vitu zao. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekataza kazi zote za nguvu za shetani. Tumeinua nguvu ya Yesu Kristo juu. Tumejua Yesu Kristo mahali amesimama. Agano inasema alikuwa akitendanga mabaya mazuri. Hata siku ya leo Jehova Jireh, tumekabidhi nchi yetu mkononi mwako. Nimeweka baba wetu ambaye ni kiongozi wetu, ambaye ni mkubwa wetu, baba wetu Raila Amolo Odinga mkononi mwako leo Jehova, umuinue juu, umpake na Roho Mtakatifu, umnyunyuzie damu la Yesu Kristo. Nimekabidhi mama wetu Martha Karua mkononi mwako Jehova Jireh. Baba umwone, Baba umshikilie mkono, Baba kwa kila aina ya jambo ananena pitia Baba, uonekane ya kwamba wewe uko pamoja nasi. Nimeweka mkubwa wetu Kalonzo Musyoka mkononi mwako Jehova Jireh, utuone, utuangalie na macho yako ya huruma katika kikundi chetu cha Azimio. Baba, tumekabidhi kikundi cha Azimio mkononi mwako. Hii chama ya Azimio sio cha chama cha kabila moja, sio chama ya mtu mmoja, sio chama ambayo inaweka watu wengine wabaya. Ni chama ya kila mmoja na chama ya wanyonge. Katika jina la Yesu Kristo, bariki hii chama na wafuasi wake. Baba, bariki watu wote ambao wamekuja katika hii kiwanja, wamekuja kwa ajili ya jina lako Baba. Kataza kazi ya ufisadi nchi yetu Baba, tunakuomba ya kwamba uturudishie vitu zetu. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.